Hatima ya naibu rais Rigathi Gachagua ikisalia mikononi mwa maseneta baada ya wabunge 281 kupiga kura atimuliwe afisini. Iwapo maseneta wataidhinisha aondolewe afisini, je, ni mkondo upi Gachagua atakaofuata? Nampisha mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Auma Evans atupe maelezo zaidi.
Of the high calling.
Of the high calling.
I assume as Deputy President.
I assume as Deputy President
of the Republic of Kenya.
Alipokula kiapo tarehe 13 Septemba mwaka 2022 kama naibu rais ugani Kasarani, hakujua kwamba miaka 2 baadaye angejipata mbele ya bunge la kitaifa kupigania wadhifa wake.
Mr. Speaker.
Order.
Mr. Speaker.
Robert Mbui, you are normally more decent than that.
Hatima ya naibu rais Rigathi Gachagua ikining'inia kwenye mizani baada ya wabunge 281 kuunga hoja ya kumfurusha afisini. Macho yote sasa yakielekezwa kwenye seneti chini ya Spika Amason Kingi kuona iwapo ataponea au kuzama zaidi.
Okay. Sergeant at Arms.
Gachagua anatarajiwa kujiwasilisha mbele ya seneti kujitetea, huku naibu rais na bunge la kitaifa wakitakiwa kuwasilisha ushahidi wao kabla ya seneti kuanza mchakato wa kutathmini malalamishi dhidi ya Gachagua Jumatano Alhamisi wiki ijayo. Iwapo maseneta watampata Gachagua na dosari na kuidhinisha kutimuliwa kwake, naibu rais bado ana fursa ya kukumbatia mkondo wa sheria na kuelekea mahakamani. Gachagua tayari amezindua kikosi chake cha wanasheria 20 kikiongozwa na wakili Paul Muite, wengine ni Victor Swanya, George Wandati, Faith Waigwa, Elisha Ongoya, Ndegwa Njiru miongoni mwa wengine tayari kwa kibarua mbele yao. Kwa naibu rais Rigathi Gachagua, kimbunga kikali cha kisiasa kinazidi kumpepeta kila kuchao. Je, ataweza kujikamua au kuzama zaidi? Kilichobaki ni kusubiri hatima yake itakayoamuliwa na maseneta wote wiki ijayo. Auma Evans, runinga ya KU, Nairobi.